Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana zile taarifa za kimichezo. Kama huja subscribe channel hii mtu wangu, bana, utakuwa unapitwa na zile taarifa nyingi sana. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Ukiwasha tu data basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote, hususan masuala ya kimichezo. Sisi kila siku tutadondosha taarifa mpya humu ndani. Kumbuka tunaelekea pia dirisha kubwa la usajili, mambo yameanza kuiva. Ili upitwe na taarifa hizo, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe channel hii mtu wangu, kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili ujiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanaifuatilia channel hii ya habari za michezo na burudani, na sisi kila siku tutadondosha taarifa mpya humu ndani. Ukisha subscribe channel hii, kila siku utapata taarifa mpya humu ndani, hususan maswala ya kimichezo. E bana, leo tupo mitaa ya Msimbazi. Unaambiwa bana, ndoa ya Simba na Jonathan Sowah inakwenda ukingoni kutokana na kutokuwa na mahusiano mazuri kati ya uongozi wa klabu ya Simba na benchi la ufundi pamoja na mchezaji mwenyewe Jonathan Sowah. Kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba, uongozi wa Simba unamshutumu Jonathan Sowah kutokuwa na nidhamu, na huenda Simba wakachana na Jonathan Sowah na Fily Traore, mshambuliaji hatari ambaye anakipiga kunako klabu ya Swahili, ndiye anahusishwa kuchukua nafasi ya Jonathan Sowah ndani ya klabu ya Simba. Simba, taarifa zinasema kwamba Simba wanamshutumu Jonathan Sowah kutokana na kuwa na mwendelezo wa utovu wa nidhamu ama mwendelezo wa mambo ambayo yanaigharimu klabu ya Simba kutokana na yeye kutoitumikia vizuri klabu yake ndani ya klabu ya Simba. Na Jonathan Sowah ameendelea kuwa na migogoro na uongozi na migogoro na benchi la ufundi, hivyo Simba wapo katika hatua za mwisho za kuachana na Jonathan Sowah na nafasi yake kuchukuliwa na Fily Traore. Huyu ni mshambuliaji hatari namba 9 ambaye si tayari jina la Fily Traore lipo katika makarabasha ama katika faili la maboso wa klabu ya Simba, na muda wowote Simba atatoa maamuzi kuhusu Jonathan Sowah kwamba anabaki ama anaondoka, lakini mambo ni tete ndani ya klabu ya Simba kuhusu uongozi pamoja na Jonathan Sowah. Simba wanamshutumu Jonathan Sowah kuendelea na kuwa na makosa ya mara kwa mara, makosa ya kujirudia ya mara kwa mara ndani ya klabu ya Simba, jambo ambalo linaigharimu timu kutokana na yeye kukosa timu kukosa mchango wake ndani ya klabu hiyo kutoka sababu yeye amesajiliwa, hivyo anabidi aitumikie klabu yake na timu inakosa mchango wa Jonathan Sowah, na kwa sasa michezo takribani mitatu imeenda kumkosa. Kwa hiyo moja kati ya mambo ambayo Simba huenda wakaachana na Jonathan Sowah, na jina ambalo linatajwa ni Fily Traore, mtambo wa mabao ambao unatajwa kuchukua nafasi ya Jonathan Sowah. Hivyo ndoa ya Simba na Jonathan Sowah huenda ikavunjika muda wowote kuanzia hivi sasa. Kinachosubiriwa tu ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, ambapo uongozi wa Simba upo kwenye vikao na Jonathan Sowah kuhakikisha kwamba wanatatua matatizo hayo, lakini Jonathan Sowah yeye anasema kwamba hana tatizo, ila uongozi ndio una tatizo. Hivyo hayo mambo ya uongozi ndio ambayo Simba wapo kwenye vikao ama wanaendelea kujadili swala hilo la utovu wa nidhamu la Jonathan Sowah pamoja na klabu ya Simba. Hivyo taarifa hizo pia utazipata hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote kabisa za kimichezo. Hivyo kama huja subscribe channel hii mtu wangu, utakuwa unapitwa na zile taarifa zote kabisa kabisa za kimichezo. Cha kufanya wewe gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe channel hii mtu wangu, kila taarifa ambayo sisi tunaonyesha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza Kuzipata taarifa hizo za kimichezo. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani, na kila taarifa ambayo sisi tudondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Hivyo kaa mkao wa kula kwa kugusa tu neno subscribe, na taarifa zote utazipata humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi leo tumekuletea taarifa hii hapa kwamba ndoa ya Jonathan Sowah na klabu ya Simba ipo matatani, huenda ikavunjika muda wowote kuanzia hivi sasa, kutokana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba. Simba wakiendelea kukaa kumweka Jonathan Sowah kitimoto kutokana na makosa ya mara kwa mara na utovu wa nidhamu ambao unaendelea ama anaonyesha ndani ya klabu hiyo. Hivyo kaa karibu kabisa na chaneli yako hii, tutakupatia taarifa zote kinachoendelea kati ya Jonathan Sowah na uongozi wa Simba, na muda si mrefu ama siku wote kuanzia hivi sasa taarifa rasmi itatoka ndani ya klabu ya Simba kuhusu Jonathan Sowah. Kama hujasubscribe chaneli hii mtu wangu, na kusii tu gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani, na kila taarifa ambayo sisi tadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tulikuletea taarifa ya Jonathan Sowah. Yes, itatoka muda si mrefu ndani ya klabu ya Simba kuhusu taarifa ya Sowah.